Na hiyo nyingine ni kwamba Gachagua akiamua kupigana na Ruto mwaka wa pili wa enzi yao, lazima aamue kuvuka na kuwa opposition. Hawezi kuja kwetu kwa sababu hii opposition ya Raila sasa, sisi sasa tunashikana, sasa tuko broad base. Sasa aude kaki, lakini huwezi kuwa we naibu wa rais na we pia ni opposition leader. Hata katiba inakataa, unahujumu katiba. Kama kimeumana na unaona hii nyumba haikaliki, unasonga, unaumba nyumba yako na utalindwa na katiba ya Kenya kama mpinzani, because you cannot have your cake and eat it at the same time. Hiyo ni ujeuri wa kisiasa, hiyo haiwezekani. Hata mataifa mengine lazima wanashangaa huko Kenya kunafanya namna gani? Wamekuwa kwa ofisi miaka 2 na inasemekana huyu anatisha huyu. Haiwezekani. Wewe unang'oka na huwezi kung'oka na huyo mwingine. Mimi nimeangalia Ruto, huwezi kumtoa dakika hii. Najua tuongea ukweli. Unaweza leta hoja ya kulainisha mambo, lakini fikra ya kumtoa hiyo watu watoke. Kwa hivyo mimi nilikuwa tu nataka kuambia ndugu yangu, hiyo njia amechukua, hiyo njia ndio njia fupi zaidi ya kutoka kwa hiyo kiti. Kama ni mwelevu, angeinua mkono aombe msamaha, hata akihukumiwa ahukumiwe akiwa ameomba msamaha, kwa sababu hata ukiomba msamaha kunaweza kuwa na hukumu tu, lakini uhukumiwe roho safi ukiwa umesema pia mimi kweli nimekosea. Aangazie hiyo mambo nimemwambia, na mimi nimemwambia kama brother yangu yule mkubwa. Kama hata nisikiza na kuambia by Tuesday atakuwa ameng'olewa na bunge na atakuwa ameelekezwa Senate, na muda wa miezi wa wiki 2-3 yeye atakuwa raia. Na mimi nimefikiria leo kumwambia kweli.